When it was Beatrice Elachi's son, walienda wanashikana wanalia. But when it is one of us is where they draw the line.
My heart, I do believe we shall overcome. We shall overcome. Because justice is indivisible. Injustice anywhere. There's a threat. Justice everywhere. We want justice. We want freedom. We want equality. And we are not begging. We are demanding. We are fighting. Fighting with no fear. We are not afraid.
Wacha kutumia makarao kama dustbin bwana. These people tax yetu ni inafanya wanang'ara hivyo. Kitu ambayo tuitishe karao ni ngodha, suruali ya ndani. Simple. But it remains it is our tax. This government belongs to us. We need justice. Kama hatuwezi kaa kwa Kenya ambayo tuko peaceful, hatuwezi kaa kwa Kenya ambayo tuko na freedom yetu ya kuongea everything we want. Which country are we living?
Kama
It is clear. Walitoa report juzi wakisema si walimuua, but ile autopsy, hata bila hiyo autopsy results, kuangalia tu ile kichwa ya Albert, it was very clear that the guy was strangled to death. Ule jamaa alinyongwa, na ukiangalia zile results zinasema there were some soft tissue damages. Inamaanisha jamaa alifinya finyangwa bwana. I'm wondering which country are we living in? An injury to one comrade is injury to all. An injury to comrades is an injury to Satan. We want to tell you, Mr. President, how many young people you kill? You are provoking us. You remember last year June, we are on the streets. The streets are calling, the streets have called. Na ndio maana tuko hapa na tunasema sisi hatusimami maovu ya kitawala.
Why? Why would someone who is involved in Albert's death be walking freely outside here? Why will someone who is involved part and parcel, tunaambiwa ati anajigongesha kichwa. Huyo wazimu wakimaanisha hivyo ni kuonyesha ati autopsy ni ya ufala sana, kuonyesha ako na neck injury. That man was strangled, and meaning there is a people who wenye walihusika. Kama wanaandika watu kama wanakunywa bangi, those people should be held accountable. And again, it is fighting this government, kwa sababu kijana, I have my own opinion. Nikichukua simu niandike whatever I want, it is according to my own opinion.
Nimesema tu pause. Umepiga picha? Kama ulikuwa unachukua video, guy, hata hujarekodi ni ya Nancy.
Nilikuwa nachukua video. Kidogo bado. Nimerekodi yote, sijakata.
Ni poa.
Sijakata anything.
Rusha ugali ni kule. Rusha ya ugali ni kule. Tumekataa kutupia kazi, rusha ugali ni kule. Tumekataa kutupia kazi bana. Ai. Ai. Noma sana. Wewe huja kuja maandamano hapa. Ai. Huyu nilikuwa na yeye jana babake. Lagat must go. Kiplagat must go. Kiplagat must go. Kiplagat must go. Kiplagat must go. Lagat must go.
This country belongs to all of us. It's not all about Kabila. It's not all about these guys coming from where, these guys coming from sijui wapi. Mimi mwenyewe ni jirani ya rais na condemn na nasema Ruto must go for oversight of killing of our young people in our police station.